Naye ndani ya Spotlight hii ni time ya exclusive interview, the moment that you all be waiting for, kusikilizana na mastaa wako, kumuona star wako, ujue mastaa wako wamejibu nini katika Spotlight. Karibu sana. E bana, leo tutakuwa na Winter ndani ya Spotlight na atafunguka mengi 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 kuhusiana na yeye kuwa jela, kuhusiana na yeye pamoja na Kanumba na vitu kibao. Usitoke, usiende kokote kwa sababu ndo kwanza tuko hapa na wewe. Karibu sana.
Maji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena tumekutana hapa kwenye exclusive interview na moja ya waigizaji kutoka kwenye Bongo Movie ambaye mwigizaji wa muda sana na imani sio mgeni machoni mwenu. Anaitwa Winter, lakini kwa series zinazoendelea sasa hivi Kombolela anajulikana kama Tukae. Wengine wanamjua Winter wa Jumba la Dhahabu tangia miaka ile, still mpaka sasa hivi tupo naye na leo tumepata nafasi ya kuweza kukutana naye na kupiga story moja mbili tatu kuhusiana na maisha yake kiujumla, na vitu vingine zaidi, kwa sababu ni muda sana kukutana naye kwenye masherehe huku, labda kwenye mapresi kama wasanii wenzake, ngumu, sio mara kwa mara hapa kwenye wiki nzima yuko mkoani huko, lakini leo tumempata. Da Winter, habari yako?
Salama, namshukuru Mungu, si wewe.
Uko poa?
Hatimaye umenibamba.
Nashukuru Mungu, yani mwenyewe nimepambana hii nafasi.
Haki ya Mungu, Mungu ni mwema.
Da Winter mwenyewe hauzeeki, bado mdogo, yani bado una muonekano kama mtu asipokujua unaweza kusema mtoto wa 2000.
Wakati wenzako watu comment baada ile sini ya kwanza nimetoka jela wakakompare na sini ambayo ya marehemu Steven Kanumba. Kila mtu wala kuongea lake, aliongea na miaka 50. Aliongea sio watu washazoea kupakaga sio makrimu yamewaharibu. Sio unajua yote kwa yote huwezi kumzuia mtu kuongea, eh? Kwa sababu mdomo mali yake anaongea kwa wakati ule, alafu na ile ni media. Kwamba mpaka wewe umeamaki umeshtuka baada mimi kuniona vile. Nashukuru Mungu kile nilichokuwa nakitaka hatimaye kimetimia.
Labda hapo hapo dada Winter, kwa elewa labda ile ilikuwaje, kwa sababu baada ya watu kuona picha yako wewe na Kanumba ambao ulikuwa umemwegemea hivi na wakaja kuunganisha na hii picha ambayo umenyoa kama upara fulani hivi ambao umeigiza kwenye series za Kombolela, watu wakasema mbona kama Winter amewahi kuzeeka hivi, ndio wengine kama unavyoanza kusema hivyo.
Yeah. Sana.
Labda kwa ku make it clear, ile ilikuwa ni nini na kweli Winter age go sasa hivi?
Of course. Na wakati naigiza Jumba la Dhahabu nilikuwa bado binti. Sasa hivi mimi ni mama wa watoto kadhaa. Sio tena yule. Lakini hata kama umri umeenda, hapana, sio vile kwenye ile picha. Actually, bosi wangu alishaniambia kwamba jiandae kisaikolojia, unatakiwa uje kwamba umechoka sana, alafu umekonda, umetoka jela. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa mionekane miwili tofauti. Katoka jela, baada ya kutoka jela anakuwaje. Kwa hiyo nikaanza kujiandaa mwenyewe kujitengeneza. Nilikaa miezi kama miwili na nilianza kufanya diet, nikaacha kula, niliacha vitu vingi sana nikaviacha. Yaani nilifanya ile nilikuwa kama nilijisusa. Kwa hiyo nashukuru kile nilichokuwa nakihitaji na alichokuwa nakihitaji bosi wangu ndo kikatimia vile vile, na zile makeup nilizopakwa na ule upala ndo ikawa moja kwa moja. Kwa hiyo hata ndugu zangu walikuwa wananizunguka, nilikuwa nakaa najificha kwamba sitaki, wananiambia usitoke, unatisha. Nikaambia yes, nilichokuwa nakitaka ndo hichi. Kwa sababu siku zote unajua sasa hivi industry imebadilika sana tofauti na zamani. Zamani sana unajua tulikuwa tunafanya, watu wengi walikuwa wanachukua kama kiburudisho. Yaani ile mimi nimeonekana kwa TV mtu akipita yule yule tena mimi. Lakini sasa hivi sanaa imekuwa ni biashara, sanaa ni kazi, tofauti na kipindi cha miaka ya nyuma. Kwa hiyo napenda sana mimi kuthamini kitu changu ambacho ndo kinaniheshimisha, kinaniwekaga mjini, najivunia toka huko nyuma nilipotoka. Sanaa mimi ndo maisha yangu, ndo kazi yangu. Itatokea nina kazi vitu vingine nafanyaga, lakini sanaa mimi ndo the best. Kwa hiyo napendaga kufanyaga kitu kiendane na uhalisia. Yeah.
Kwa wale ambao unaweza tunawaambiaje sasa ambao walikuwa wanasema Winter bwana kazeeka bwana. Labda wana fikra hizo labda kutokana na zile picha ambazo wameziona. Unaweza kuambia?
Huwezi kumzuia mtu kuongea, unajua mdomo ni mali yake na sio kila mtu anaelewa kwamba kile ni nini. Umeona? Wapo ambao wanajua, walijua kabisa zile ni makeup, ila na ni kweli amepungua. Lakini kapungua kutokana labda na kazi yake ilimtaka awe hivyo. Lakini mwingine ambaye kutokana na upeo wako mdogo wa fikra na mawazo Anachukulia vile anavyojua yeye. Wameongea sana sana sana, mwisho wa siku mimi siwezi kumlaumu mtu, siwezi kumchukia mtu, wote nawapenda fans wangu. Nashukuru Mungu kile nilichokuwa nakitaka ndicho kimetimia.
Moja labda ya comment ambazo zilikuwa wewe uliziona au watu walikupigia simu walikuambia au watu maoni yao yalikukata ambao wewe hukutegemea.
Yaani kwanza sikutaka kuingia, sikutaka kusoma. Yaani watu walichokuwa wanafanya tu, nilitumiwa ile picha mpaka basi. Kwa sababu nilijua mtu ataniharibu, najua kwa sababu najua kwenye media kila mtu anavyoongea kwa muda wake, anavyojisikia yeye, anachoona kwenye mdomo wake, anachokiona yeye, anachotamka ni sahihi kwa muda huo na wakati huo yeye anaongea. Kwa hiyo huwezi kumzuia. Ukisema uangalie kila mtu, uanze usome comment, huyu kasema hivi, kasoma hivi, kasoma, inaweza mwenyewe kwanza ikakuharibu kisa.
Hakuna hata comment moja ulizosoma.
Huwezi amini, sikupitia hata moja. Lakini mimi mradi tu msimamo wangu pale pale, ninachojua nilikuwa nafanya nini na kile nilichokuwa nakihitaji kwa wakati ule kimetimia basi. Mwisho wa siku kadri sini zinavyozidi kusogea, wenyewe wataona, watajijibu wenyewe. Yeah.
Sawa, mimi nimefurahi kwa hii explanation ambayo huenda walikuwa na mtazamo huo, sasa hivi watakuwa wameelewa.
Kwani wewe hapa ulipo unanionaje? Ukicompare ile picha na hapa sasa hivi nilivyo unanionaje?
Mtoto 2000 hata kukuita shangazi siwezi. Yaani hata kwenye ushangazi huku bado.
Haki ya Mungu.
Au wewe mwenyewe unajionaje? Ni kweli umezeeka sasa hivi Winter?
Ni umri, maisha, kadri kila siku najua kila unavyobadilisha mwaka na siku zinasogea na umri unasogea. Ukubali usikubali, maisha yanabadilika. Winter wa Jumba la Dhahabu sio wa sasa hivi. Winter wa Kombolela ambao ya miaka miwili iliyopita ile sio wa sasa hivi, ya mwaka huu wa tatu. Kwa hiyo kadri maisha yanavyozidi kwenda ndio na mwanadamu naye anavyochange hivyo. Lakini sijachange kivile wanavyonichukulia wao. Mi bado nadai bwana, bado kabisa mtoto wa 2000. Mimi ukinisimamisha hapa na mtoto wa 2000 tukipita barabarani nimekula kijinzi zangu, mtoto wa 2000 ambaye shikamoo, mimi naomba za size dada.
Acha.
Mwenyewe si unaniona?
Bado hii. Bado hii sio kabisa.
Namshukuru Mungu tuna kingine nahisi ni matunzo mwenyewe the way unavyojiweka. Yeah, iko nachoshukuru Mungu.
Sawa, umesema sasa hivi sanaa ina utofauti tofauti na zamani. Hata kwa macho ya kawaida watu tunaona wasanii sasa hivi wana mafanikio sana wadogo. Mfano Nana Dollz, umeona Nana Dollz kwanza ule mjengo alioushusha ule.
Ndio maana nikarudi point yangu, kwa sababu kwanza hatuwezi kufananishia na wenzetu wa nje. Wa nje tayari walishatanguliaga sisi kitambo sana. Na sasa hivi sisi miaka hii ndo tumeamka, ndo watu kumbe hiki kitu hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa sababu hata zamani familia zetu mwanzoni walikuwa wanaona kama tunapoteza muda. Mtu mwingine anaona wewe kama unapoteza muda, tafuta cha kufanya. Sioni hiki kitu unachokifanya faida yake ni nini. Lakini end of the day kadri miaka inavyozidi kwenda sasa hivi watu wanaiheshimu sanaa.
Kwa mafanikio ya Nana Dollz, mwigizaji kama yule pale wa kike ambaye hana muda mrefu kihivyo, lakini tumeweza kuona mafanikio kama ya nyumba, kuweza kuposti na kuweza kwa namna nyingine kuwa inspire vijana. Labda huenda kitu anachokifanya kinalipa. Wewe unaweza kuongeleaje vitu kama hivyo ambavyo unaona wasanii wa sasa hivi wa kizazi hiki?
Bado nitarudi pale pale, ndio maana nasema kwamba sanaa sasa hivi imekuwa kazi, sanaa ni biashara. Akili zako tu mwenyewe, jinsi ya kujituni kazi zako, jinsi unajimanage vipi. Lakini binadamu tuko tofauti. Hapa tulipo sasa hivi kuna wengine tayari wana mijengo, kuna watu wana magari, umeona. Lakini kuna mwingine unaweza kukuta mpaka sasa hivi alipo bado anaishi kwenye nyumba ya kupanga, bado hajajaliwa. Sio kwamba hajajaliwa, lakini kila mtu sasa hivi kitu chake anaweka siri. Akishamaliza
Na hata mwenyewe nilikutana na moja ya comment kwamba anasema da, vile Nana Dollz anavyoonyesha vile anaweza kaja kupata matatizo baadaye akashindwa kupata msaada, ni vitu vingine bora.
sasa ndo kwanza huko nyuma tayari alishakaa kafanya jambo lake mpaka limeshatimia, ndo maana kaja kalionesha. Lakini sidhani kama umetoka umeenda umenunua kiwanja, jamani, tayari unaanza unajistempa kiwanja hiki, umeanza tofali mbili tatu, jamani, tayari ndo naanza we autoboi. Autoboi kaka, autoboi. Ha. Kwa sababu kuna mtu ambaye anapata, wewe unapata 1000, mimi napata 500, lakini wewe unayepata 1000 bado unaitaka tena 500 yangu hii hii. Unaona mimi sifai kwenye hii 500. Kwa sasa hivi watu, kila mtu anaishi maisha yake anachoona kwake ni sahihi. Acha nifanye kitu changu mimi kama mimi, nikishamaliza nitakapoona baadaye sasa hapa nimekamilisha kitu changu.
Nitaonyesha audience.
Hivi dada Winters, mpaka sasa hivi una watoto wangapi labda?
Mimi nina watoto watatu.
Na upo kwenye ndoa?
Sasa hivi sipo kwenye ndoa, niko single.
Au sasa hivi upo single?
Niko single, sio kwamba niko single kwamba ndo nahitaji, hapana. Sihitaji mtu.
Kwa nini sasa uhitaji mtu?
No, maisha kila mtu ni maamuzi ya mtu. Kila mtu ni maamuzi ya mtu. Kwamba nilikuwepo kwenye ndoa, namshukuru Mungu, nina watoto watatu, ni mama mwenye watoto watatu, wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike, wa tatu wa kiume. Sasa hivi naangalia maisha yangu mengine.
Ndoa tangia imevunjika na muda gani labda tangia umetoka kwenye ndoa?
Ina muda kidogo.
Maisha kwenye ndoa na maisha ya kuwepo kama hivi single yana utofauti gani au unaweza ukaelezaje labda?
Haya na utofauti wote mimi naona ni sawa tu. The way mwenyewe tu unajua katika maisha unavyoendesha maisha yako ndo na wenyewe yanakupeleka hivyo. Kwa hiyo mimi sioni utofauti wote, naona tu ni yote ni yale yale. Utofauti tu unakuja kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi unakuwa unavipunguza kwa sababu unakuwa tayari uko chini ya himaya ya mtu. Kwa hiyo unakuwa hauna ile mipaka ya kujiachia ile huru sana kwamba hapa nitaamua sasa hivi nafanya hiki, sasa hivi naamua nafanya hiki. Kwa hiyo ile unakuwa uwezi mpaka umshirikishe mwenzako. Kuna mawili, kukubali, kukataa. Kwa hiyo ukiwa mwenyewe single unaweza unajiamulia sasa hivi bwana mimi leo nataka nifanye kitu hiki. Mimi leo hivi sifanye hivi, kwa sababu tayari maamuzi unatoa mwenyewe kwenye kichwa chako, jeshi la mtu mmoja.
Hivi mwanamke anakuwa anaendelea kimaisha zaidi akiwepo ndani ya ndoa au akiwa single kama wewe hivi?
Inategemea kila mtu na mawazo yake na fikra zake na akili zake.
Sawa, nimeona ndoa ya mwigizaji mwenzako Zaylissa imevunjika hapa juzi kati, na tunakumbuka pia Zaylissa alikuwa kwenye ndoa na Dulla Makabila na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine wewe ni kama dada unajua kwa Zaylissa. Neno gani ambalo unaweza kaongea, na pia ni mwigizaji mwenzako, neno gani ambalo unaweza kaongea kama dada ambalo kwake huenda likawa funzo, labda kwa sababu maisha yote hayo umeyapitia?
Unajua ndio maana nakuja, kila mtu ana maisha yake na anafanya kwake kile anachoona yeye ni sahihi kwa muda ule na kwa wakati ule. Mimi siwezi kumzungumzia Zaylissa nikasema kwamba alichofanya kitu cha ajabu au hivi na hivi, au siwezi kumzungumzia Bwana Haji kama kakaangu kwamba alichokifanya hivi na hivi na hivi kwamba amekosea, lakini ukweli kila mtu anaujua mwenyewe ndani ya nafsi yake, kati ya mwanaume na mwanamke. Ila tumeumbwa tofauti, kwamba sio kila mtu jambo lake kidogo atakaa atapayuka. Kuna mtu mwingine unaweza kushangaa mpaka unakuja kustuka mtu ametengana na mtu tayari ishafika ndani ya miaka miwili ndio unakuja unastuka. Tunakuja, yani sijui niseme labda ni malezi, kila mtu alivyolelewa na maisha yake na malezi yake huko nyuma alipotokea, yani labda niseme hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kujua Zaylissa kalelewa katika mazingira gani. Maisha aliyolelewa Zaylissa ni tofauti na mimi. Umeona? Kwa hiyo maisha yangu mimi huwezi kukompea na Zaylissa. Lakini hakuna mtu ambaye anapenda kwamba mtu ambaye aliolewa ghafla leo kaja kaachika, au kwa nini imekuwa vile. Siri ya ndani anaijua yeye na Mungu wake na nafsi yake. Ila watu wa nje ndo kila mtu anachukulia tofauti anavyojua yeye mtu. Ndo tunapokujaga ufinyu mdogo wa fikra na mawazo. Kila mtu ni mawazo yangu mimi nitachukulia ninavyojua mimi, mtu mwingine atachukulia anavyojua mwingine, lakini ukweli anaujua yeye mwenyewe.
Hivi wanandoa wakiachana kama vile kujibishana mitandaoni, kwanza kutoa siri zile za kwenye ndoa, hivi inakuwa iko sawa labda?
Kwa upande wangu mimi sasa naongea mimi kama mimi. Kwa mimi sio kitu kizuri. Kwanza sipendi. Kwa nini? Kwa sababu labda sio niseme ni mama wa watoto, kwa sababu vile vitu vinaishi. Kesho na kesho kutwa mtoto wangu aje aone vile, yani naumia. Licha ya watoto wangu tu, hata familia yangu iliyonizunguka. Kwa sababu nakuja pale pale, kila mtu atakujaji tofauti. Usitake ukawa mdomoni mwa mtu, mtu akawa anaongea vile anavyojua yeye. Ushansoma. Kwa hiyo mimi binafsi sipendezewi. Yani kwa kweli nitaumia. Ndio maana mimi mambo yangu nafanya kimengema. Ndio maana unashangaa unaona kwamba mimi unioni kwenye my event leo, sio niko wapi, niko. Yani nimeshajijengeaga maisha yangu ndo niko hivyo. Ukiniona nimetoka kwenye mashughuli mara chache sana, ila utaniona sana kwenye misiba. Kwa sababu kwa nini? Yaani mwenyewe ndo automatically nimeshajijengea maisha yangu hivyo. Kwa hiyo kila mtu na principle zake na maisha yake alivyojiwekea.
Sawa, tukirudi kwenye Kombolela, tukae ndugu yetu tunaona umetoka jela.
Na tunaona kabisa pale nyumbani kwa mzee Kikala vile, mzee Kikala.
Kwa mzee Kikala.
Tunaona kabisa sasa ulisi kapewa dada Chuki pale. Hilo jambo wewe limekuuma kwanza kama Tukae?
Hivi hata ungekuwa wewe, wote familia baba mmoja mama mmoja, akapewe kaka yako akapewe mdogo wako, alafu wewe usipewe, wewe utakubali? Hauwezi kukubali, ninauma, kwa sababu sisi sote ni watoto wa familia moja. Kwa nini aweke matabaka?
Yule huenda kapewa kwa sababu unajua yule kidogo yupo kwenye maisha mazuri, hana tamaa, mara nyingi anakuwa anawasaidia nyinyi. Huenda yeye ana maarifa zaidi, yuko tayari kwa
Haya, aloenda kumpa mjukuu wake yule cholo, ana maisha gani yule cholo? Maana yule cholo KKB kama mimi tu pale kwa mzee Kikala, ana maisha gani?
Lakini wewe labda umefikiria nini, labda Tukae kujitafuta labda kwenye maisha yako mwenyewe, uanze kutafuta maisha yako wewe, upambane, uachane na mambo ya ulisi. Unajua ukiangalia wewe ni mkubwa pia pale ni dada eh.
Sio mimi tu, wengi karibia familia nzima mle ndani wote wakubwa. Ukisema mimi mkubwa unakosea. Kuna Kobisi yule pale ndo mkubwa wa kwanza. Kuna Mwadawa yule pale wa pili. Kuna watatu huyo Chiku mwenye maisha yake na familia yake. Umeona? Kuna nani? Kuna Siwa yule pale. Nakuja mimi. Kuna kuja Amadi yule pale. Sasa ukisema eti kwamba mimi nikajitafute, mimi nikijitafuta afu na Kobisi afanyeje?
Sasa ndio kwa mfano wa kuigwa, watu wataanza kusema jamani, muangalieni hata Tukae.
Hapana, sisi tumeshazoea maisha yetu, unajua asilimia 99.9
Uswahilini.
Uswahilini tumeshazoeaga maisha. Yani unajua mtu kashawa na maisha ashampiga, anaga future ya mawazo. Mtu nyumba hii hapa nasubiria tu mzee lini ikifika yeye adanje tupeane ulisi, kila mtu afe na chake. Ndio unakujaga ile wenye akili potofu na mwana mtu, mimi hapa tukishauza nyumba nipate changu nikimbilie South Africa miaka ile, unakumbukaga maisha yale. Kwa hiyo ndo maisha yale sisi ambao tunaigiza kwenye Kombolela, ambapo ni maisha, ni vitu ambavyo kweli vipo. Tunashukuru Mungu. Ni tunafundisha na ni vitu ambavyo vipo.
Ndio.
Mimi kuna mtu alishanichukua alinipeleka sehemu moja Gongo la Mboto. Akaniambia umeona hii nyumba dada?
Ndio kama kwa mzee Kikala.
Kama kwa mzee Kikala, kwamba sasa umo mzee Kikala wa umo kaikimbia, kakimbia mke, watoto na wajukuu. Kaniambia kakimbia mke, watoto na wajukuu. Kutoka hapo kuna mtu akanipeleka Kimara, akaniambia umeona hii nyumba? Si ni yenu iliyoruka ile ambayo choo kimejaa. Humu ndani familia walikuwa choo kimejaa. Choo kimejaa, afu dada yao hivyo hivyo kama Chiku. Kaolewa huko mke wa tatu. Na ndo kama juzi yake wametoka kumpigia simu, choo kimejaa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, ni kitu ambacho tunachofanya ni kitu ambacho kiko kwenye jamii, ni maisha halisi ndo tunayoishi. Ndio maana watu wanaipenda sana, wanaikubali sana. Na hata wahusika tumelivaa sana kutokana na ile story. Mwenyewe aliyoandika Abdul, aliyoandika ile story. Nashukuru Mungu na watu waliotupa ile kazi tunaitendea kazi, kazi inaenda vizuri, kwa sababu ndio maana mpaka watu ukipita mtaani ni eka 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 eka, kwa sababu wanaona tunachofanya ni kizuri, kwamba ujumbe unafika kwa jamii.
Sasa sawa, kwa watazamaji na mashabiki zako hasa Tukae, tutegemee vipi sasa kule wewe kwenye ulisi inakuwaje?
Da. Mimi kwa kweli mimi nitalia na mzee Kikala, sio nizimie nijifanye kana na mashetani kama ninofanya yale ya uongo, nijifanye kana nimededi. Alafu nizinduke, ila mwisho wa siku tuendelee tu kuangalia, tutajua mbele.
Au sio? Bwana, mimi kushukuru sana Da Winter kwa time yako, nimefurahi kukutana na wewe na pia tumepewa za chini chini kwamba Jumba la Dhahabu season 2 inarudi mjini.
Hatari, hatari, sijui nitashikika wapi jamani. Huku kwa mzee Kikala, huku kwenye Jumba la Dhahabu.
Bwana.
Hatari, tukae tukutane hapo House Jumamosi hapo kwenye uzinduzi.
Jumamosi ndo tunazindua Jumamosi.
Jumamosi tunazindua Jumba la Dhahabu season 2.
Ndio. Na uhusika wako kwenye Jumba la Dhahabu itakuwa kama vile vile au?
Kipindi kile sasa nilikuwa nacheza binti, sasa hivi we kwa sababu tayari baada ya miaka nimeshakuwa zaidi ya miaka 20. Sasa hivi tayari nitakuwa, sasa hivi nina mtoto, ni mama wa mtoto wa miaka kadhaa ambaye ni mwanafunzi wa chuo. Sasa hivi nimekuwa ni mama kwenye Jumba la Dhahabu season 2.
Ndio.
Sio tena mimi nimekuwa mtoto.
Sawa, Da Winter, kwa kumalizia hili tunataka tuliongelee kwa udogo sana. Natamani kufahamu ukaribu wako wewe na Karina, marehemu Karina ulikuwaje? Labda ulishawahi kupata nafasi ya kuigiza naye, labda hii kwa wapenzi wa filamu, labda kwa hii tasnia kutokana na hili janga ambalo msiba ambao tumeupata.
Aise, kwa kweli. Karina nimeshaigiza naye, na hisi yule mtoto ni filamu yake ya kwanza baada nilivyomuonaga kwenye ile nyimbo ile ya Oyoyo ile. Kwa hiyo kuna kaka mmoja Jumandii, ni mtu wa Morogoro. Kipindi hiko watu wanadabi dabi wenyewe kazi zao wenyewe wanauza Kariakoo.
Ndo nilitokaga hapa Dar es Salaam mimi, marehemu Mzee Jengua na Karina, ndo kwa mara ya kwanza. Na hii ndo movie yake ya kwanza. Ilikuwa tulienda kufanyaga Morogoro huko Matombo. Kwa hiyo baada ya hapo kulikuwa kuna kazi nyingine maskini haikutoka. Kwa hiyo hata alivyokuwa anaumwa zamani ile mwanzo alivyoanzaga mwanzo kipindi kile anakaa hapo Mwananyamala. Ya tuka tunaenda tunatoa michango hivyo. Vitu kama hivyo unajua huwezi kuongelea sana kwa sababu tayari mwenzetu ameshatangulia mbele ya haki. Tumuombee tu apumzike, hii safari ni yetu sote. Kinaumaga ni kutangulia na mtu anatangulia kwa staili gani?
Nikupe pole sana Dawinter.
Asante sana kwa sababu tumepoteza ni jembe, alikuwa bado binti, bado ndo, yani anainukia kwenye sanaa.
Najua ni pigo kubwa sana kwenye tasnia. Lakini kuna comment za watu ambazo mitandaoni wanasema wanahusisha mambo ya nguvu za giza kutokana alivyokuwa anaumwa, kwa sababu ameumwa kwa muda mrefu sana. Wanasema kama ingekuwa ni ugonjwa huenda angekuwa ameshapona au kuna vingine, lakini hii itakuwa labda kuna mkono wa mtu.
Sasa ni hayo waja wanaongea wao. Kila mtu unajua anakiamini kile anachoona kwake sahihi. Mimi kwa upande wangu mimi naamini ni maradhi tu. Umeona eh? Yote kwa yote siku yake imefika, hauna jinsi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.